Habari za asubuhi.
Habari ya asubuhi ni nzuri kabisa mpenzi mtazamaji, tumeamka tuna nguvu nyingine kabisa.
Ya Mungu kwa sababu tumeweza kuamka na afya njema.
Ndiyo.
Kwako mtazamaji wa Matukio Daima, kumbuka kipindi ni mjadala magazetini na leo ni Jumapili Julai 12, 2020. Mimi naitwa Francis Godwin, lakini nitakuwa naye bwana
Ezra. Jina langu naitwa Ezra Francis Msiliova alimaarufu Ezenaisi.
Naam, huyu ndiye mgeni wetu ambao tutaenda kuwa naye katika mjadala wa leo. Na haraka haraka katika kamera tunaye Mood Boy, na katika magazeti leo, gazeti la Mwananchi linaandika habari kubwa kabisa. Safu ya CCM yampitisha JPM urais, yeye ateua tena Samia Suluhu. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi ni hii ambayo inasema Simba rekodi ya Yanga heshima. Lakini habari nyingine katika gazeti hili ni kivumbi Chadema kula za maoni kesho. Ni kivumbi Chadema kula za maoni kesho.
Ndiyo.
Leo ilikuwa CCM, kesho Chadema.
Kesho Chadema.
CCM leo ilikuwa inapitisha mgombea, kesho Chadema, ngoma draw.
Chadema.
Lakini habari nyingine ni inasema waziri mkuu wa Kanada katika kashfa nyingine.
Ngoma draw.
Habari hii inaendelea ukurasa wa 21 gazeti la Mwananchi. Nikiachana gazeti la Mwananchi, gazeti Jamvi la Habari, habari kubwa inasema ni kishindo Dodoma. Mkutano mkuu wa CCM wampitisha Dr. Magufuli kwa 100% kuwa mgombea urais. Amchagua Mama Samia kuwa mgombea mwenza na asema kazi aliyotumwa na wana CCM 2015 ataiendeleza kwa kasi kubwa. Sasa ni kukamilisha yaliyobaki na kufanya mengine makubwa.
Kubwa zaidi.
Na habari nyingine ni inasema nina imani na Mwinyi, JPM asema. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia katika gazeti la Msema Kweli, gazeti la Kikristo la kila wiki, habari kubwa inasema manabii maaskofu wanaogombea urais ubunge hawa hapa, wamo wachungaji na wainjilisti.
Wainjilisti sana.
Nunua gazeti ile la Msema Kweli, limewaweka majina yao. Kama wewe mchungaji unagombea, basi kwenye gazeti la Msema Kweli humo. Lakini pia Askofu Gamanywa, Mungu ndiye muasisi wa itifaki ya mamlaka nyenyekea. Mungu ndiye muasisi wa itifaki ya mamlaka nyenyekea. Na habari nyingine ni inasema watumishi watakiwa kuwa na macho ya kiroho.
Macho ya kiroho.
Hili ni gazeti la Msema Kweli, gazeti hili la Kikristo.
Wakati huo kwenye gazeti langu la Mzalendo inasema JPM kura 100% kwa 100. Nasema JPM amepitishwa kwa kura za 100% kwa 100. Nunua gazeti lako la Mzalendo uweze kupatia habari kiundani kabisa. Bila kusahau gazeti pia la Jibu linasema viongozi wa dini waibukia uchumi wa kati. Viongozi wa dini wameibukia uchumi wa kati. Wakati tena kuna kichwa cha habari ambacho kinasema mchungaji Mloponi amaliza mwendo kishujaa. Mchungaji Mloponi amaliza mwendo kishujaa. Pia chini kuna habari ambayo inasema mwimbaji apania kumlisi Trump. Hey, hii ni habari kubwa kabisa. Mwimbaji apania kumlisi Trump, na maana hiyo ni anataka kuwa rais wa Marekani, sababu tunaona wenyewe Marekani kule wanaingia kwenye mchakato wa kumtafuta rais ambaye anaweza akafanya mambo makubwa kule.
Anataka kuwa rais wa Marekani.
Kwa hiyo wenyewe wapo katika mjadala, wanapambana eka za uchaguzi.
Eka ya kuweza kujua nani ni nani.
Nani na mara hapo nyuma nyuma kama Trump alikuwa anaelemewa, lakini sasa tunaona Trump tena anazidi na kupambana. Kwa hiyo mambo yanakuwa yanaenda yanabadilika badilika.
Lakini kwa habari za michezo tunalo gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti nasema kazi mnayo. Ni habari kubwa hii katika gazeti ya Mwanaspoti, na hadi kufikia hapo kwamba habari kubwa kwenye magazeti ambayo yametufikia leo ambayo unapata katika mtandao wa www.matukiodaimamedia.co.tz ndizo hizo ambazo zimekwisha wekwa hadi hivi sasa. Lakini zaidi ingia kwenye app Ya Matukio Daima.
Yes. Ya Matukio Daima. Kama una simu ya mkononi, cha kufanya ni kitu chepesi kabisa. Nenda kwenye Play Store pale, andika Matukio Daima. Ukishaandika Matukio Daima itakuja ile pale. Unachotakiwa kufanya, una click. Ukisha click itakuletea neno install. Unaenda unaminya pale kuna install, baada hapo unamaliza. Sasa ukishamaliza inakuwa jambo jepesi kabisa. Itakuletea neno open, una open pale. Ukisha open ile app yako moja kwa moja itakuwa imeingia kwenye simu yako ya mkononi, kama ndio hii hapo unatumia. Baadaye utakuja utaminya, utaiona kabisa iko kwenye screen yako juu pale. Unaenda una click, unafungua. Ukishafungua pale kwenye menu, kuna menu ya kwanza ambayo inakuja habari, ukiswipe kidogo mbele inakuja michezo, inakuja magazeti. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo vinakuwa vimezungumziwa hapa nadhani unaenda kuvipata bila shida yoyote, yani hamna tena kuhangaika kuseti kufanya nini. Ila kama tena unaweza unaingia YouTube, unaandika Matukio Daima, usisahau kusubscribe, una subscribe afu unabonyeza ile kengele ili tukishapandisha tu habari unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu.
Yeah, sawa sana. Na Matukio Daima anakuambia kwamba habari wakati wote.
Yes.
Yaani ukiwa Matukio Daima hauna unyonge wa kupata habari au hauli kwa kujilambalamba.
Au kwa kujilamba, yani hapo unakula kwa kushiba.
Kujilambi. Yaani unakula kwa kushiba na kusasa unaachana naye. Yaani habari muda wote, yaani unachagua.
Yes.
Hamna sio kusema muda fulani, muda wote wewe ni habari ndani ya Matukio Daima.
Muda wote Matukio Daima, ya Matukio Daima ndio TV ambayo ama TV online ambayo inaongozwa sana kwa sasa hivi. Ukiangalia nyanda za juu kusini na Tanzania zima, ni TV ambayo watu wengi sana wapo nayo karibu. Unajua kwa nini wanakuwa nayo karibu? Kwa sababu habari nyingi sana zikishakuwa zimetokea, sisi ndio kwanza kuzipata, tunawapa wao, afu wao wanaziangalia. Wale sisi tunampatia mtazamaji wetu kitu kilicho bora kabisa kabisa kabisa.
Naam, mtazamaji, kwa jinsi ambavyo mgeni wetu aliweza kuisimulia Matukio Daima. Mudi. Naam. Jinsi ambavyo ameweza kuisimulia Matukio Daima, anastahili kupata cheo hapa hapa. Mimi nilikuwa namwangalia tu kwamba huyu nimemleta mgeni anajua anakuja kwenye chombo gani.
Ndio.
Sasa kwa kadri ambavyo umeweza, kwanza unalamba ajira.
Ndio. Asante sana, asante sana. Yeah, asante sana.
Kwa kuwa wewe msanii utapata kuweza kuwahoji wasanii wenzako nao wao na upeo mkubwa kiasi hiki.
Yes. Asante sana, asante sana. Nashukuru sana sana.
Kwa hivi Mudi, naomba maiki. Kuanzia leo nitakukabidhi maiki ya kwako ambayo utazungumza naye.
Asante sana.
Wewe shabiki wa Yanga Simba?
Mimi kwa upande wangu na mimi nashabikia sana Simba, lakini hata kwa sababu zote ni timu zangu, kwa hiyo zote nazipenda, ila nafurahi sana nikiona Yanga wakiwa wanafunga.
Nipe nyeusi na nyekundu. Yanga akiwa anafunga.
Na nafikiri kesho kuna mchezo pia mkubwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo mambo mengi sana kesho yataenda kutokea kesho.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu wewe unasema unapenda sana, yani hauna ushabiki.
Sina ushabiki, kila timu zote mimi nazipenda. Timu ambayo itashinda.
Basi hii nakukabidhi
Yeah, hii na asante sana.
kwa ajili ya kuanza kazi rasmi.
Kazi rasmi.
Kwa hivyo wasanii mkiwa huko mtaani, kwamba mkikutana na Eze Nice mjue rasmi anakuja kuonyesha kipaji kupitia kuwahoji nyie wasanii, na nyie mwe na uelewa mpana zaidi.
Asante sana. Yes. It's nice. Yes. Zaidi.
Mfano upo na mimi hapa, unahitaji kwanza kunioji, anza kazi hapa hapa, mic hiyo.
Wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vizuri kabisa TV yetu ya Matukio Daima, leo katika pitapita zangu nimekutana na ndugu yangu. Huyu ndugu yangu mtaenda kumfahamu vizuri nyinyi wenyewe baadaye. Kwa nini nimesimama kuongea naye? Ana vitu vingi ambavyo nataka kuvijua kutoka kwake. Ni mtu ambaye anajihusisha ama anajishughulisha na tasnia ya muziki. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana ambazo anakutana nazo, kuna vikwazo vingi ambavyo anakutana navyo. Sasa nataka wewe mtazamaji ambaye unaniangalia mimi kwa sasa, nisikusumbue, nisikuchoshe. Yeye mwenyewe tutaenda kuonana naye hapa live, tutaenda kumuuliza maswali yako, nini unataka kujua kutoka kwake na nini ungependa kukifahamu zaidi zaidi. Kaka, karibu sana.
Asante sana.
Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa DJ Mr. Nani? Naitwa Eze Nice.
Yes.
Mimi ni msanii wa mziki wa Bongo Flava, na hadi hivi sasa mimi naimba nyimbo za Bongo Flava, lakini pia mimi Eze Nice na uwezo wa kutunga nyimbo mbalimbali.
Ndio. Yeah.
Kama sasa hivi nimeweza kutunga wimbo wa Matukio Daima, lakini naenda kutunga wimbo wa wagombea watiania mbalimbali nafasi za udiwani, ubunge, lakini na shauku sana kwenda Zanzibar kwenda kutunga wimbo wa Dr.
Ndio. Mbalimbali. Wameshinda.
Mwinyi. Nikimaliza kutunga wimbo wa Dr. Mwinyi Zanzibar, ndakuja huku bara nitatunga wimbo Wa Mrema. Mrema agombei.
Mlema Gombei. Okay, sawa. Vyote na vyote lengo ni kufahamu. Unakuwa unafanya idea tofauti tofauti. Unahisi kama ukifanya hizo idea tofauti tofauti zitakufikisha sehemu ambapo unataka kufika, na nini matumaini yako kupitia hizo vitu ambavyo unafanya, kwa sababu kila mgombea una nyimbo yake. Lengo lako hasa kubwa ni nini?
Lengo langu mimi kubwa kuona kwamba hao ambao nawatungia nyimbo zao wanafanikiwa, wanajulikana, na mwisho wa siku kwamba hakuna mtu ambaye hawazungumzii na kuweza kueleza vile ambavyo wanakwenda kuvifanya. Kwa upande wa wasanii, kwamba tutaeleza shughuli zao ambazo wanazifanya, na kwa upande wa wagombea basi mimi naweza kueleza sera zao, lakini kwamba kuweza kushawishi wapiga kura kuweza kuwachagua. Mfano, nataka kuweza kumwelezea Dkt. Mwinyi.
Ndio.
Dkt. Mwinyi ni rais mtarajiwa sasa hivi pale Zanzibar ambaye amepitishwa kati ya wenzake wote, na hii kwamba huyu Dkt.
Zanzibar amepitishwa na cabinet.
Mwinyi kwamba yeye kwanza amekuwa waziri katika serikali kama takribani tatu ngapi, lakini kwamba ni waziri ambaye alikuwa mtulivu, lakini wizara yake ilikuwa imetulia zaidi.
Ndio.
Kwa hivyo naamini kabisa kwamba Zanzibar itakwenda kuwa tulivu, lakini mambo yatakuwa yanakwenda. Lakini Dkt. Mwinyi kwamba amesema atafanya kazi kama Rais Magufuli. Kwa hivyo nitatunga wimbo kuhakikisha kwamba meseji hiyo inakwenda kuingia. Lakini nikiachana na hiyo, nikija huku
Ndio.
bara kikubwa kwamba hakuna kitu cha kuzungumzia. Kila kitu kimeshafanyika. Yaani kashamaliza Magufuli.
Kimeshafanyika ya.
Mimi nikisimama tu nashika maiki, Magufuli baba. Najua kila kitu mtu.
Okay. Msikilizaji ambao unanifuatilia vizuri, kumbuka kabisa unaangalia Matukio Daima, na cha kufanya sasa, chukua simu yako, endelea kupakua app yetu kabisa ili uweze kuwa karibu na kupata vitu vingi vingi. Bila kusahau tumeshikwa mkono na Mount Royal na watu kibao kabisa ambao wametushika mkono. Pia unaweza na wewe kutangaza biashara na sisi, usiogope kutufuata ukatangaza biashara na sisi, kwa sababu Matukio Daima, ukitaka biashara yako ijulikane, uweze kupata vitu vingi, uweze kupata wateja wengi, njoo tufuate sisi utangaze biashara na sisi. Wakati unaendelea kufanya interview na msanii wangu Ezenice, kuna vitu vingi naenda kuvijua kutoka kwake, si ndio? Kwa hiyo ndugu yangu wewe unaimba?
Kwanza ngoja ninywe kitu cha maziwa ya asasi.
Anakunywa maziwa sasa ya Asasi.
Maziwa ya asasi kwanza.
Bila kusahau Asasi naye ndio mtu mkubwa sana Iringa ambaye ana biashara nyingi sana. Pale ana kofi yake, ana maziwa yake mazuri ya yogurt, ana maziwa fresh, ana maziwa mtindi. Sasa kuna yogurt pale unajua kuna testi nyingi sana pale kuna yogurt kwa sababu unatumia maziwa ya Asasi. Hebu nitajie testi ambayo unapenda kutumia sana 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 ukienda kwa Asasi.
Vanilla.
Kwa nini unapenda kutumia vanilla?
Napenda kutumia vanilla kwa sababu mtoto wangu kila wakati anasema baba nataka maziwa ya vanilla.
Vanilla. Kwa hiyo kama mtoto wako ameigeuza akili yako.
Kasha iteka.
Yaani baba kageuza akili na mtoto.
Watoto ndio kila kitu.
Asante sana, asante sana mtazamaji wetu ambao unatufuatilia vizuri kabisa. Tunaendelea na interview yetu na naam.
Sasa is nice kwamba wewe ni msanii.
Ndio.
Mimi kwenye sanaa huko basi tu. Mimi nana sanaa wapi na wewe ni msanii.
Ndio.
Na is nice kwamba lengo hasa la kuweza kuja hapa kwamba uweze kutuambia Ezenice ni nani hasa.
Ndio.
Karibu.
Okay. Kwanza Ezenice kama Ezenice, mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa mtoto wa tatu katika familia yenye watoto wanne, na ni mtoto ambaye nimezaliwa katika familia sana ya kidini, na nyuma familia yangu mimi kutaka kabisa nifanye mziki wa Bongo Flava, walikuwa wanapenda sana nifanye mziki wa gospel, lakini baada ya kumaliza mimi form 4 nikaona kama mambo ya kanisani yananibanabana, si unajua. Baada ya kuona yananibanabana, kwa sababu nilikuwa mtumishi mzuri sana Mungu, nilikuwa napiga kinanda, najua kupiga kinanda, najua kupiga gitaa, baadhi ya kina napiga. Baada ya hivyo nikaona kama nasumbuliwa sumbuliwa, nikaamua niachane na hizo mambo. Nikaanza kufanya mwenyewe hustle zangu mimi kama mimi, ndio baadaye nikaanza kuimba muziki wa Bongo Flava. Ndio maana mimi siimbi Bongo Flava. Mimi naimba rumba, naimba nani zuku, naimba sebene, naimba reggae, mimi naimba muziki wote ambao unajua wewe, ambao uko duniani naweza nikaufanya, mimi naimba kwa sababu muziki sisi kwetu ni kama kipaji cha, tuna kipaji, watu wote tumezaliwa tunaimba, kuanzia kakaangu, dadaangu, mimi, mdogo wangu, wote ni waimbaji. Kwa hiyo muziki mimi naufahamu, ndio maana naweza kufanya style yote ya muziki.
Na mtazamaji wa Matukio Daima, kabla hujaendelea basi tutapata burudani ya wimbo ambao wamekwenda kuimba Ezenice. Wimbo wa Matukio Daima ambao kwa mara ya kwanza Utausikia sehemu leo hii hapa.
Yes. Yeah. Na karibisheni sana muweze kusikiliza nyimbo ambayo nimeitoa kama zawadi kwa Matukio Daima. Kwa nini nimeimbia Matukio Daima? Matukio Daima kwanza napongeza uongozi wa Matukio Daima. Wamethubutu, wamefanya kitu kikubwa ambacho kwa Iringa kimefanya mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo lazima nikipongeze kwa namna moja ama nyingine. Naomba nyimbo hii muipokee kwa mikono miwili kabisa. Nyimbo ambayo nimeifanya mimi na nimeifanya kwa mapenzi yangu, from my heart.
Asante sana.
Nimeamua niipatie Matukio Daima kwa sababu na wenyewe wamenipatia na mimi kazi baada ya kufanya nyimbo. Kwa hiyo
Kwa hivyo ushajilipa.
malipo hapa duniani.
Ngoja basi tuweze kusikiliza wimbo.
New record.
Tunaipenda TV yetu bora toka Iringa, Matukio Daima. Tunaipenda TV yetu bora toka Iringa, Matukio Daima. Alitangaza na sisi uweze fika mbali, tangaza na sisi uweze fika mbali. Alitangaza na sisi uweze fika mbali, tangaza na sisi uweze fika mbali. Matukio Daima na Francis Godwin, TV bora iko Iringa. Pakua kwenye simu yako, pakua upate hapa yako, pakua kwenye simu yako, pakua upate hapa yako. Na Francis Godwin.
Mama, mama, mama. La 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 la. Matukio Daima daima. Habari uhakika uhakika. Michezo, magazeti magazeti. Matukio Daima daima. Milele tunasonga tunasonga. Sema la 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 la. Le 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 le. Is it nice? Too nice. Maposo poso. Maposo poso. Matukio Daima kwa habari ya ukweli na uhakika. Popote pale tunakufikia. Usisahau kusubscribe YouTube yetu channel inayokwenda kwa jina la Matukio Daima. Pia unaweza kudownload app yetu katika simu yako ya mkononi. Matukio Daima, milele tuko na wewe.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.